Ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia.
Je, serikali imejiandaa vipi kifedha ili kufanya Tanzania kuwa kitovu cha mawasiliano Afrika ya Mashariki kwa ujumla kwa kuongeza biashara ya matumizi ya kompyuta?
Lake namba 236 alipatiwa majibu.
Asante Mheshimiwa Profesa. Waziri, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu suala la Mheshimiwa Injinia Othmani Rashid Mfutakamba, mbunge wa Igagula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, azma ya serikali kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha mawasiliano katika kanda ya Afrika Mashariki kama ilivyoelekezwa katika Sera ya Taifa ya TEHAMA ya mwaka 2003 imeanza kutimia. Hadi sasa serikali imeshawekeza jumla ya dola za Kimarekani milioni 170 na shilingi za Kitanzania bilioni 17.712 katika ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano awamu ya kwanza na awamu ya pili. Kukamilika kwa awamu hizi za mkongo wa taifa wa mawasiliano kumejengea Tanzania heshima kubwa kwa majirani zake ikiwemo nchi hizo kutumia mkongo wa taifa wa mawasiliano katika mawasiliano ya kimataifa kupitia mikongo ya baharini ya SEACOM, SEAS na EAS. Nchi ambazo zinatumia mkongo wa taifa wa mawasiliano na hivyo kuingizia serikali kipato ni Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi, Seychelles na Kenya. Nchi ya Uganda inaendelea na ujenzi wa mkongo ili kufika Mtukula kwa nia kuunganisha mkongo wa Uganda na wa Tanzania ili nchi hiyo pia iweze kutumia mkongo wa taifa wa mawasiliano kwa ajili ya mawasiliano ya kimataifa. Aidha, pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa mkongo wa mawasiliano wa taifa awamu ya kwanza na ya pili, serikali kwa sasa imeanza kutekeleza hatua ya kwanza ya mradi wa mkongo wa taifa awamu ya tatu. Katika awamu hii ya tatu, jumla ya dola za Kimarekani milioni 93.7 na shilingi za Kitanzania bilioni 2 zitawekezwa katika kujenga ujenzi wa mtandao, yaani IP/MPLS network, pamoja na kujenga kituo mahiri cha kutunzia kumbukumbu, yaani data center, kitachowezesha kumbukumbu kuhifadhiwa hapa nchini na hivyo kurahisisha matumizi ya TEHAMA nchini. Mheshimiwa Spika, kituo mahiri kitachojengwa kitaruhusu utunzaji wa kumbukumbu hapa nchini pamoja na nchi za jirani zitazopenda kufanya hivyo. Aidha, serikali ilitenga jumla ya shilingi bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa kijiji cha TEHAMA, yaani ICT Park, kwa mwaka wa fedha 2013-2014 na mwaka wa fedha 2014-2015 zimetengwa shilingi bilioni 2.5. Kukamilika kwa miradi hii kutaifanya Tanzania kuwa kitovu cha mawasiliano katika kanda ya Afrika Mashariki.